Profesa amefanikiwa kufika katika wilaya yako, una kipi cha kuzungumza?
Mambo ya kuzungumza yako mengi, nitasema mawili au matatu kwa muda mfupi. Kwanza mimi natoa shukrani kwa kutembelewa na mwenyekiti wangu wa chama wa taifa. Toka nichukue uongozi 2010, ratiba ilikuwa ikibana, kila ikifika ratiba inabana. Kwa hiyo leo namshukuru Mungu amefika kwenye kata yangu na ameangalia mazingira yalivyo. Kila ninaposema jambo kwenye baraza kuu, leo amethibitisha yeye mwenyewe kwa macho yake, ameona.
Na mmejipangaje sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu? Wewe ni diwani na tumeona pia 2019 lawama nyingi ambazo mmeweza pia kuzitoa. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Ninachosema mimi naendelea kujipanga, hata kama pengine sitagombea, lakini wapo wengine watakaogombea. Chama hakitaacha nafasi wazi, wakae wakijua ile kata imeenda na CUF daima.
Na unazungumziaje watu ambao wanaamini au wanajua kwamba CUF imepotea au imekufa kwa ujumla? Wewe ni kiongozi na umeshakaa kwenye uongozi kwa muda mrefu.
Kwa ujumla sana, nashukuru sana. Kwa ujumla mimi CUF haijaisha, isipokuwa zile ni propaganda tu za barabarani kwamba CUF imeisha, na kila wanapotembea wanaona bendera zinapepea. Uhai wa chama ni kuwa na bendera popote pale.
Shukran sana.
Asante.
Imetimia si haba miaka 3 kamili, imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili, tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa, daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.